Unaweza kwenda mahakamani, burden for proof kakuangukia, unasema huyu mtu alikuwa na pembe za ndovu. Zilikuwa ngapi? Jamaa anasema zilikuwa 10. Hapa zimekuja ngapi? 2. Sasa inawezekanaje zimekuja 2 na zilikuwa 10? Hakuna hatia hapa. Umeelewa? Au hazipo. Tulikamata naye ziko wapi? Zimepotea. Alikuwa wakati kwa hiyo utagundua kwamba kinachochelewesha haya makosa ya jinai wakati mwingine ni lazima wajiridhishe kwamba ni kweli ushahidi huu una uzito wa kutosha au kilichofanyika ni sahihi. Kwa sasa hapo ndo panafanya makosa yanakuwa na muda mrefu, ingawa kuna changamoto zingine za kimahakama lazima tukubali. Wakati mwingine unakuta kwamba watu watoe ushirikiano, wakati mwingine kuna mazingira makubwa ya rushwa yanatokea mahakamani, haki za watu zinapotezwa kwa rushwa. Wakati mwingine kuna ucheleweshaji wa makusudi tu. Wakili hakusoma dokumenti, hakufuatilia, anamwambia jaji, mimi siku naomba tuweke baadaye, naomba tuweke wiki ijayo, nina msiba. Lakini ni uzembe, kwa sababu wakili you have to be informed.
Wakili, okay.
Kwa kuna mambo ambayo yanatokea katika technicality na kuna mambo ambayo yanasababishwa aidha na mtu kutoa ushirikiano. Wewe umeshuhudia mauaji, tunakutaka kama shahidi, unakimbia. Sasa hatuwezi kuendelea mpaka tukupate.
Mtu kama anaweza kuwa disbarred, kwa mnanili.
Kumbuka, Kumuona mtu tu anatoka na kisu kilicholoa damu kwenye chumba fulani haimaanishi ameua.
Mtu akichinja kuku.
Je, kama alikiokota chini? Kwa unaposema huyu aliua, ni lazima kuwa na ushahidi unaothibitisha mauaji yalikuwepo. Na ndio maana unapohukumiwa kunyongwa, ukiugua malaria unawekwa pembeni, unatibiwa, unapona.
Upone.
Sio kafa kwa malaria. Ukishapona unakwenda kwenye death. Na death katika nchi yetu ni death by hanging.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.